Yani unaleta mwonekano wako wa nje. Kwa maana ipi? Ukijiona unaweza, utaweza kufanya mambo makubwa sana kwenye dunia. Lakini ukijiona huwezi, hata kama una nguvu kiasi gani, lakini nguvu hiyo haiwezi kufanya kazi kwa sababu we mwenyewe ndani yako hakuna uwezekano. Kwa lugha nyingine, the way unavyotembea, mwili wako unavyouweka, una define, kwa sababu damu yako, DNA yako, akili yako inaanza kutengeneza majibu na kutengeneza hitimisho the way unavyosimama. Kwa mfano, ukitembea kwa kujiamini, mwili wako na akili yako inaanza kutengeneza emotions na hisia za kujiamini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaanza kupata matokeo makubwa ama kufanya mambo makubwa kwa sababu tu ya mkao wako vile unavyokaa. Kwa hiyo kimsingi saikolojia ina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo mkao wako tu unaweza ukaathiri pia matokeo yako kazini. Mimi sijajua wewe unakaa vipi au unajiwekaje au mwili wako, mkao wako, mwonekano wako unakuasili kiasi gani? Au umeshawahi kujifunza kwamba mkao wako, the way unavyokaa, unaweza ukaathiri mwili wako, yani chembe chembe zako, emotional, hisia zako zikaendana na mkao wako? Sasa ningependa tujifunze kwa pamoja, kwa sababu kama kuna kitu umeshawahi kukisikia au una kitu kingine cha kuongezea, ningependa pia.